Kama sio Albert Van Trouw kujitoa sadaka, leo tusingekuwa na Cristiano Ronaldo. Leo Cristiano Ronaldo asingekuwa mwanasoka tajiri anayemiliki mali na pesa zaidi ya dola milioni 500. Naitwa Soudy Brown. Leo nimemnyapia nyapia Cristiano Ronaldo, nimefukua makaburi Af, ya moto. Albert Van Trouw ni rafiki wa global known football player Cristiano Ronaldo, the most expensive football personality, mwanasoka ghali zaidi ulimwenguni. Albert Van Trouw alitoa sadaka ya kipaji chake cha soka ili Cristiano Ronaldo aje kuwa global icon wa zama hizi. Najua unajiuliza ilikuwaje. Kipindi Ronaldo anachezea Real Madrid mwaka 2014, walishinda ubingwa wa UEFA Champions League kwa mara ya 10. Ile siku ya tukio, mamilioni ya watu wakiwa wanafuatilia tukio hili kupitia TV na maelfu ya mashabiki wakiwa wanashangilia mjini Lisbon. Walishangazwa na kitendo cha Ronaldo kuwaacha wachezaji wenzake wakishangilia na kukimbilia jukwaa mojawapo pale uwanjani. Kisha akamshusha jamaa mmoja, kisha akamkumbatia kwa mapenzi makubwa. Hii ilikuwa ni ishara ya kuwa Ronaldo anatoa ushuhuda mbele ya ulimwengu kwamba anamheshimu mno mchezaji mwenzake wa utotoni ambaye alijitolea mhanga kwa kumruhusu nyota huyu wa Portugal CR7 kuwa maarufu duniani. Ronaldo amehadithia kuwa miaka kibao iliyopita yeye na Albert Van Trouw walikuwa wanachezea timu moja katika ligi ya ubingwa wa vijana chini ya umri wa miaka 18. Siku moja walikuwa wana mechi. Kabla game haijaanza, akaja tajiri mmoja na kutoa ahadi kuwa yeyote atakayefunga magoli mengi kuliko wenzake katika mechi yao, basi atamchukua na kumsajili kwenye kituo chake kikubwa cha kukuza vipaji vya soka, yani academy. Bahati nzuri, timu ya kina Ronaldo ilishinda goli 3-0. Ronaldo anasema yeye alifunga goli la kwanza na Albert akafunga goli la pili. Ronaldo akaendelea kuhadithia, goli la tatu la timu yao lilikuwa la kuvutia mno. Rafiki yake Bwana Albert alikuwa amebaki yeye na golikipa, akafanikiwa kumchenga na kumwacha nyuma golikipa. Albert akawa anakokota mpira. Ronaldo alikuwa kwenye mbio, akamtangulia mbele Albert, anakimbia kuelekea goli la mpinzani wao. Albert alikuwa kwenye nafasi ya kufunga goli. Badala ya kufunga goli, akatoa pass kwa Ronaldo, na Ronaldo hakufanya ajizi, akafunga goli la tatu. Hatimaye akapata tiketi ya kuondoka na tajiri yule aliyewaahidi kuwa mchezaji atakayefunga magoli mengi anampeleka kwenye academy. Cristiano Ronaldo anasema baada ya mechi alimfuata Albert Van Trouw akamuuliza, kwa nini umenipa pasi ya mpira wakati ulikuwa na uwezo wa kufunga? Isitoshe goli lilikuwa tupu. Albert akamjibu, ni kwa sababu wewe Ronaldo ni bora kuliko mimi. Because you Ronaldo, you are better than me. Paparazi wakaenda nyumbani kwa Albert Van Trouw wakamuuliza, je, alichosema Ronaldo CR7 ni hadithi ya ukweli? Albert Van Trouw akajibu ndiyo, na karia yangu kama mchezaji iliisha baada ya mechi ile kumalizika, na sasa sina ajira. Wakamuuliza tena, umeweza vipi kujenga hili jumba la thamani unaloishi? Una magari mazuri sana ya bei kubwa, unaonekana ni tajiri sana. Inakuwaje mtu usiyekuwa na ajira uwe unaishi expensive life namna hii? Albert Van Trouw akajibu kwa kujisifu, Hivi vyote vinatoka kwa Ronaldo. Hivi vitu ni miongoni mwa zawadi nilizopokea kutoka kwa CR7 Ronaldo. Mimi Soudy Brown nimemaliza. Ndugu yangu, zama hizi yupo rafiki wa kujitoa namna hii kama Albert Van Trouw? Je, wewe upo tayari kuwa chanzo cha mabadiliko? Inaanza na wewe. Jitoe kwa watu wako kwa nguvu zote. Subscribe on my channel, like, comment, share. Thank you. Merci beaucoup.